Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchi ya Morocco ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ambapo klabu ya soka ya Simba imekubali kuchezea kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa RS Berkane iliyopo katika mji wa Berkane nchini Morocco. Ifahamike magoli ya timu ya soka ya RS Berkane yalipatikana dakika ya 32 kupitia kwa Ba aliyepiga faulo, kisha faulo hiyo ikaweza kuingia kimiani na kumwacha mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Aishi Salum Manula akiduaa na kushangaa mpira huu umeweza kuingiaje. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na set pieces ama mpira wa kona ambao uliweza kupigwa na klabu ya soka ya RS Berkane katika dakika ya 41 uliweza kusababisha mchezaji Bahiri kupiga kichwa na klabu ya soka ya Berkane kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini katika kipindi cha pili, mara baada ya Super BM3 Bernard Morrison mzee wa kukera alipoingia, basi mambo yakawa si mambo kwa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane na Simba wakaanza kufunguka, wakaanza kuifuata klabu ya soka ya RS Berkane na kufanikiwa kugongesha miamba na kusumbua safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini bahati haikuwa kwa klabu ya soka ya Simba kupata tabao la kufutia machozi. Lakini mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba mpaka sasa wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, bila kusahau wamesare mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga magoli 4 na wao wameruhusu magoli 4, kwa hiyo goal difference ya kwao ni 0, wanakamata nafasi ya pili. Lakini katika huo msimamo wa group D, RS Berkane wao ndio vinara wakiwa wamecheza michezo mitatu, wameshinda michezo miwili, hawajasare mchezo hata mmoja na hawajapoteza mchezo hata mmoja. RS Berkane wameshinda mabao 8 na wao kuruhusu magoli 6, kwa hiyo wana faida ya positive ya magoli mawili, yani wana faida ya magoli mawili, kwa hiyo wana pointi 6 zinazofaa kukaa kileleni. Lakini kundi hili ni gumu sana kwa sababu ukiangalia mchezo unaofuatia wa Simba watacheza tarehe 13 katika jiji la Dar es Salaam, ambapo wataikaribisha klabu ya soka ya RS Berkane na Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo Simba anahitaji kulipa kisasi. Lakini kwa upande wa USGN Gendarmerie ya nchini Niger, wao watakutana na ASEC Mimosas, ambapo watakwenda katika uwanja wa Benini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano, kwa sababu mchezo wa kwanza USGN pamoja na ASEC Mimosas, basi USGN walifanikiwa kuifunga ASEC Mimosas bao 2-0. Bwana, hicho ndicho kilichojiri katika msimamo wa Group D ambalo Simba anashiriki sasa. Yes, kama tulivyotoka kushuhudia, hayo ndiyo matukio ama yanayohusiana na msimamo wa kundi D, bila kusahau matokeo ya Simba siku ya jana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina Haji Sunday Manara ameweza kutoa kejeli kwa klabu ya soka ya Simba kwa kupoteza mchezo huo kwa goli 2-0. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: wamepakatwa bwana, akimaanisha kwamba Simba wameweza kupoteza. Lakini mwanamama Jack Wolper kwa chini akaweza kucomment, tunamjua huyu ni shabiki ndaki ndaki wa Yanga, naye akaandika hivi: usiniambie, kaka vimoji vya kucheka. Sasa mara baada ya kejeli hizo na vijembe kwa wanasimba kwamba Simba wamepakatwa Morocco, basi kwa upande wa afisa ama meneja habari wa klabu ya soka ya Simba bwana Ahmed Ally, naye kwa upande wake ameweza kumjibu Manara. Ahmed Ally anasemaje? Anasema hivi: tunarudi kwetu sasa, nyumbani kwetu na sisi kwenye ufalme wetu. Save the date March 13, 2022. Akaweka vimoji vya moto kwamba ndio siku ya mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, siku ambayo RS Berkane watavuta pumzi ya moto, siku ambayo Berkane wataiona Simba halisi. Wana Simba wenzangu, tujiandae kwa siku hii ya kihistoria. Hizi ndiyo mechi zetu za kujidai. Hatuna tunachohitaji siku hiyo zaidi ya alama 3, na inshallah kwa heshima ya nchi zitapatikana. Msiofu wala msihuzunike. Hayo maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally akiamini kwamba Simba itakwenda kulipa kisasi Katika dimba la Mkapa, ambapo kwa Mkapa huaga hawatoki. Kiko ndicho kilichojiri. Wewe kama ni mdau wa Simba, hebu nenda kamjibu Manara kwa kile alichoandika kwamba Simba wamepakatwa ama Makolo wamepakatwa bwana. Kamjibu katika eneo la comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kama hujasubscribe, subscribe. Bye bye.